Nikushukuru sana mtazamaji wa Azam TV, hususan mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Morning Trumpet, na dakika zimesalia chache kufika pale saa 3 utakuwa mwisho wa kipindi chetu, na hoja ambayo tumekuwa nayo imehusisha masuala ya kilimo, tukiangazia swala la alizeti. Lakini wakati haya yakiendelea, jana kampuni ya uzalishaji wa mbolea YARA Tanzania walikuja na hoja ya kupunguza gharama ya mbolea, na hii ni mbolea ya kupandia. Hapa studio tunaye Linda Byaba. Karibu sana Linda. Linda Byaba ni meneja masoko YARA, kampuni ya uzalishaji na kusambaza mbolea. Karibu sana. Labda nieleze mwenyewe kitu gani ambacho mmeamua kufanya kwa ajili ya wakulima.
Okay, labda kwanza kabisa nitambulishe YARA Tanzania ni nini kwa kifupi zaidi, kwamba YARA Tanzania sisi ni wa manufacturers au wazalishaji pamoja na wasambazaji wa mbolea zenye virutubisho au lishe, na tuko hapa tangu mwaka 2005 Tanzania, na jana tuliamua kuja na kampeni ya kushusha bei ya mbolea ya kupandia ambayo inaitwa YaraMila Otesha. Hii mbolea tuliizindua mwaka jana mwezi wa 8, na kwa nini tumeishusha kipindi hichi? Ni kwa sababu ya msimu. Huu ni msimu wa kilimo upande wa kaskazini. Kuna wakulima sasa hivi wanapanda mahindi, wanapanda mpunga.
Lakini misimu ni mingi Linda.
Ni kweli kabisa, lakini huu ni msimu mkuu kwa upande wa kaskazini na msimu mkuu kwa upande wa kusini kwa wale wakulima wa viazi.
Kwa nini
Sasa tumekuja na kampeni hii na hii bado inaendelea kuwa, tuna kampeni tofauti tofauti, lakini kwa sasa hivi tumeangalia ni jinsi gani ya kumkwamua huyu mkulima atoke kwenye steji ya kwanza kwenda steji ya pili kwenye uzalishaji wa mahindi au wazao bora kwa kutumia lishe linganifu ya mimea ambayo inazalishwa na kampuni yetu ya YARA Tanzania, ambayo hii unaipata kwenye hii mbolea inaitwa YaraMila Otesha. Ni mbolea hususan kwa ajili ya kupandia tu, kupandia mazao yote, ongelee mpunga, viazi, mahindi, nyanya, vitunguu, kila zao.
Linda, mimi si afisa ugani, lakini kwa ufahamu wa kudadisi naambiwa kwamba ili niweze kutumia mbolea fulani ni lazima nifahamu udongo wangu ni una tabia gani, nisije nikajikuta naweka mbolea katika udongo ambao una kiwango kikubwa cha ingredients
Sawa. Unasema nutrients au ni compounds, virutubisho, ndio hivyo virutubisho tunavyoongelea.
vilivyomo ndani ya mbolea ile, si ndio? Na mwisho wa siku nikaunguza mazao yangu. Changamoto kubwa ya wakulima ni kupima mashamba yao kwa maana ya udongo.
Mashamba yao. Okay. Cha kwanza kabisa, kama sisi YARA tuna maabara ya kupima udongo kwa kujua virutubisho gani ambavyo vinakosekana wapi. Na kwa asilimia kubwa ya udongo wetu wa Tanzania una upungufu wa kirutubisho kinaitwa phosphorus. Yaani hiyo ni given. Na pia asilimia kubwa pia ni ina tindikali, udongo umekuwa tayari umeshachachushwa. Kwa hiyo sisi mbolea zetu zinayeyuka haraka kwenye udongo ukilinganisha na mbolea zingine. Hivyo hazitaleta madhara yoyote kwenye mmea. Na tunasema kwamba kuna kiwango ambacho tunakupa. Kwa mfano kwenye mahindi tunakwambia gramu 5. Ukizidisha haimaanishi kwamba wewe eti utapata mazao mengi, utaenda kuunguza. Na usiweke wapi? Usiweke karibu na shina la mmea wako. Ukiweka karibu na shina inamaanisha kwamba ile mizizi inaweza ukaisababishia kuungua au kuipatia athari zozote kwenye ule mmea wako. Kwa hiyo tunashauri kwamba uweke kati ya mmea ambao ni shina na udongo, ile nafasi ya katikati iwe ni sentimita 5, na sentimita 5 unaweza ukaipima kwa kutumia mguu wako. Kwamba umeweka shina lako liko hapa, unaweka mguu katikati, unachoma shimo lingine hapa pembeni na unaweka mbolea yako, unaifunika.
Na unaweka mguu hivi au hivi?
Unaweka hivi. Maana ukiweka hivi itakuwa unaenda, itakuwa zaidi ya sentimita 5.
Itoka zaidi ya sentimita 5.
Kwa hiyo inatakiwa ile upana wa sentimita 5 wa mguu.
Wa mguu.
Na ni njia rahisi. Na kwa mfano hii ya YaraMila Otesha tunasema kwamba unatumia kilo 50 tu kwa ekari moja. Usizidishe, kwa sababu ukizidisha pia inakuingizia gharama wewe kama wewe ni mzalishaji.
Na wakulima wengi wa Tanzania kilimo chao ni wanasema traditional, cha kiasili asili. Hii habari ya vipimo hivi, wakati mwingine ukienda shambani wanachukua mbegu wanarusha.
Kabisa. Wanarusha.
Huyu unamwambiaje?
Mara nyingi kwanza sisi tuna mabwana shamba. Kwa mfano kipindi hiki cha msimu wa kilimo cha upande wa kaskazini pamoja na kusini kwenye mazao tofauti, tuna mabwana shamba zaidi ya 40 wako chini ya YARA.
Hao ni wako chini ya mila Yara.
Wako chini ya YARA ambao wanakwenda kufundisha wakulima kwa vitendo jinsi gani ya kuweka mbegu, jinsi gani ya kuweka mbolea. Na pia tuna
Wanakwendaje kwa mkulima? Yani anafikaje kwa mkulima?
wanafikaje kwa mkulima? Kwanza tunafanya kazi karibu sana na serikali. Serikali za mitaa, wenyekiti wa mtaa huwa tunawasiliana nao, mabwana shamba wa serikali tunawaita extension officers, tunafanya nao karibu, wao ndio wanatuitia wale wakulima kwenye vile vikundi. Lakini mara nyingine ni kazi kumuita yule mkulima akiwa yuko shambani. Sasa sisi tunachokifanya ni kwenda moja kwa moja shambani, mkulima yuko hapa, tunamwelekeza. Na pia tuna mashamba darasa yetu kwenye kila eneo, ambalo ili shamba la darasa ni la mkulima mwenyewe, ambayo mkulima amechaguliwa na mwenyekiti wa serikali za mtaa, anasema unaweza ukatumia shamba lile. Kwa hiyo yule tunamfundisha, na kati tunamfundisha yeye, tunafundisha na wengine ambao wako karibu yake.
Wengine. Na mazao ya shamba darasa ni ya kwake.
Mazao ya shamba darasa ni ya kwake, mbolea ni za kwetu.
Mbolea ni za kwenu.
Za kwetu pamoja na mbegu, anaweza mbegu, madawa na nini, tunashirikiana na kampuni zingine ambazo tuna, yes.
Kazi zina na nitaka kufahamu tu huyu afisa ugani wenu aliye chini ya YARA Tanzania analipwa na nani
Analipwa na YARA kwa kazi ya kwenda kumfundisha mkulima.
kwa kazi ya kwenda kumfundisha mkulima?
Yaani yeye mkulima anachopata, kwa sababu sisi tumejikita kabisa kwenye elimu. Maana ukimpatia mkulima elimu au nikikupatia wewe elimu ya kitu fulani, ndipo utakapoamini kwamba hiki kitu kinaweza kikafanyika.
Kinafanya kazi.
Na elimu sio kuongea tu, kwa sababu sisi wa Tanzania, mimi Mtanzania huwa napenda nione, wanasema seeing is believing. Na sio Tanzania tu, nadhani ni duniani. Nikiona kwamba hiki kinafanya vizuri, basi na mimi nitafuata. So sisi tunatumia lile neno kwamba ukiona nafundisha yule kwenye shamba darasa lake, mwaka huu kafanikiwa vipi, mwakani yule mkulima pembeni yake au yule wa jirani na yeye atafuata.
Nini matarajio yenu baada ya kufanya hili kampeni ya kupunguza bei? By the way, mmepunguza kutoka wapi kwenda wapi?
Tumepunguza kwa 10% na ya hiyo mbolea kwa aina yote ya mbolea kwa mfuko mmoja ni 10% ya price au ya fedha kama kilo 50.
Kwa kipimo gani? Mfuko mmoja ambao ni kama shilingi ngapi?
Siwezi nikasema exactly ni shilingi ngapi kutokana na kuna ile chain ya usafirishaji kwa mkulima ambaye yuko au kwa wakala mkubwa, maana sisi tunadili na wakala wakubwa peke yake. Alafu wale wakala wakubwa wanauzia wakala wadogo na wadogo wanapeleka kwa wakulima. Kwa hiyo sisi tumepunguza 10% ya ile mbolea kwa wakala mkubwa ambaye na yeye wakala mkubwa anatakiwa kupunguza 10% kwa mkulima, kwa wakala mdogo na kadhalika.
Linda, isije ikawa zile mbinu za kibiashara kwamba unapunguza bei hapa lakini unaificha huku.
Hapana. Yaani sisi hiyo hatuna, kwa sababu tunataka mkulima afanikiwe. Na hilo ndio lengo letu. Ukiangalia moto yetu sisi tunataka to feed the world. Utawezaje ku feed the world kwenye mtu ana ekari moja ana produce au anazalisha gunia 3 mpaka 7? Hauwezi uka fill the world kwa muda ule tunaotaka. Kwa sisi tunachokifanya ni kumsaidia yule mkulima mdogo aweze kuvuna kutokea zile gunia 7 kwa ekari mpaka 16, na utafiti tayari tumeshaufanya.
Kwa hivyo Linda,
Wengine ambao wakulima wameshatumia hii lishe linganifu walioko Njombe wanavuna hadi gunia 47, 40 mpaka 47, mwingine 53 nimeshaona kwenye ekari moja, ambayo yule mkulima wa kawaida yeye kashazoea ekari moja natumia navuna gunia 3. Ndio maana unakuta wakulima wengi wana ekari nyingi wanatumia nguvu kubwa, lakini mazao ni kidogo.
mazao kidogo, mavuno kidogo. Nikushukuru sana. Hii ofa niite inadumu kwa msimu huu tu au?
Inadumu kwa msimu huu na tutaangalia kwa sababu ni mbolea, kwanza ni mbolea mpya ambayo tumeingiza sokoni, na pili tunataka iwe ni mbolea ambayo inaweza ikamkwamua huyu mkulima. Na ni mbolea peke yake, niseme ni mbolea ambayo yenye gharama nafuu kuliko mbolea zote za kupandia sasa hivi.
Na mnaizalisha hapa hapa nchini au?
Hapana, mbolea zetu zinatoka Norway, lakini kwa hapa kiwanda chetu kina rebagging na zinawekwa kwenye mifuko. Tuna kiwanda cha kuweka kwenye, tunachukua kama kichele kutoka kiwandani kwetu Norway, na sio Norway tu, kuna viwanda vingine ambavyo pia vinazalisha, vinaleta mbolea zingine tofauti tofauti, lakini sio kwa hapa Tanzania, bado hatuna zile mali ghafi.
Kwa ule uagizaji wa mbolea wa pamoja kwenu.
Hapana, uagizaji wa mbolea za pamoja tunafanya. Kuna aina ya mbolea ambayo serikali imetoa ya DAP na urea, tunaagiza pamoja na tunawasambazia wakulima. Lakini pia sisi mbolea zetu haziko katika zile ule mpango wa kuagiza kwa pamoja, uko tofauti.
Nikushukuru sana. Nikushukuru sana Linda Byaba, meneja wa masoko kutoka YARA Tanzania, kampuni ya uzalishaji wa mbolea, na bila shaka wakulima watanufaika na hiyo ofa mliowatengenezea. Tunapozungumza Tanzania viwanda, kilimo ni muhimu sana kuangaliwa pia. Nikushukuru sana kwa kushiriki nasi Morning Trumpet. Asante mtazamaji, tumefika mwisho wa Morning Trumpet na hoja kubwa leo tumeangalia masuala ya kilimo kwa ujumla wake. Mimi ni Faraja Sendegeya, asante kwa timu nzima ambayo imefanikisha haya yote kukufikia.
Kila siku ndani toka basi usikie, kuna habari zinavuma vuma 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 vuma.
Nikutakia utazamaji mzuri wa matangazo yetu mengine yanayoendelea.